Yake. Mimi nimeumia kidogo vya kutosha, wewe utaumia sana, mwingine atatukana, mimi nitabaki kwenye msimamo wangu kwamba nafasi bado ipo, mnyama atasonga mbele.
Wengi wanamlalamikia Mpanzu, wewe unazungumzaje hilo?
Sasa wewe ukianza kumlaumu mchezaji, tutalaumu wachezaji wote. Sio, umenielewa? Mimi hiyo level ya kuanza kulaumu wachezaji nimevuka.
Mpanzu kwa kosa magoli 4 za wazi kabisa.
Sio magoli manne kampiga mpaka yani goli liko lenyewe.
Yeye na goli.
Au mganga wetu katudanganya jamani. Hapo nyewe mnaonaje? He? Kuna namna
Hamjachungulia. Wanasema Mpanzu ni upande wa pili.
Hamna bwana. Hao watu hawajui mpira bwana. Hamna yaani upande wa pili kivipi?
Unaelewa?
Hilo nalo tatizo mwanangu. Pale mbele atakuwa mweke Soa. Wewe una akili wewe. Utakuwa kocha msaidizi.
Kwa hiki ambacho amekionyesha kocha, pengine tunaweza tukasema sasa hivi anachokifanya
Sijui tatu, sijui mbili. Yaani itakuwa wewe una adabu na mpira. Hebu acheni, wanasema acheni nini? Acheni nini? Wana msemo. Sio jasho. Na kitambaa changu ndugu yangu. Ya nini? Wewe unafikiri kuna mpira unauma sana? Kuna vitu vinauma kaka. Hujakutana navyo wewe. Kuna Nisikilize bro.
Kuna vitu vinauma.
Mimi hapa ndo nina hiyo experience ya maumivu. Sijui unanielewa kaka?
Hajakutana boti.
Kuna vitu vinauma.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa naamini mpira unauma zaidi kwa sababu labda Simba ni maisha yangu. Lakini bro, kuna vitu vinauma. Yes, mimi ndo naelewa. Wewe usinijaji sana. Kuna vitu kwenye haya maisha vinauma, usinipitie nyuma bwana.
K napita nyuma huko.
Zaidi, yes. Kuna mtu anabisha. Wewe ukibisha ni wewe, ila mimi hapa niliopitia hayo mavitu ndo naelewa kwamba kuna vitu vinauma zaidi ya mpira.
Mpira unasubiri.
Kabisa. Yaani mpira ukioanisha hivyo vitu, mpira unakaa pembeni.
Kama vitu gani K? Vitu gani vinauma?
Sasa siwezi kuvizungumza hapa.
Mnong'oneze.
Utaanza kusema mapenzi, mapenzi hayaumi. Mamangu mwanamke, sasa unafanisha mapenzi na mpira. Sasa una
K, vipi timu yenu bwana K?
KY Mziwanda, huenda kinachoumiza mashabiki wengi wa Simba ni jana wapinzani wenu wameshinda tena wakiwa Zanzibar, lakini nyie mmekuja mko nyumbani kwa Mkapa atoke kinakera sana, na kundi lao lilikuwa linatajwa kuwa ni kundi gumu kuliko la kwenu.
hicho nacho pia kinauma. Sio kinauma, kinakera. Maana kuna kuumia na kukerekwa.
Hii ina maana gani ke?
Sasa uzuri ni kwamba kusema hilo kundi ni gumu, mimi sijashiriki. Mimi nilichokuwa naona kila mtu acheze mechi zake, ashinde mechi zake. Masuala ya kwanza kumwambia mwenzako amepangwa na Waarabu, sijui nini na nini, mimi kutembelea peji yangu kuna vitu tofauti ambavyo mimi naishi navyo. Kwa hiyo swala la kusema kundi hili gumu, mimi sijashiriki kwa kweli. Kwanza sijui Yanga mbangwa na nani kwani? Nani na nani?
Ahali.
Ahali FAR Rabat JS Kabylie. Sema JS Kabylie.
JS Kabylie.
FAR Rabat AS Simba.
Na sisi hapa. Sijui kaka. Ani?
Tulitaja kuanzia juu kushuka chini, tuanzie chini kwenda juu. Express de Tunisia.
Esperance huyu ndo ametufunga. Kuna mwingine?
Jana wametoa sare
Kumbe alikufunga pia umjui?
Nani anaitwa nani?
Au alikufunga umjui?
Nani sasa sutaje? Mimi sijui, haki ya Mungu vile.
Kwa hiyo umekuja kwenye mechi umjui.
Bro, mimi sijui chochote. Kwa hiyo wewe unatakiwa uniambie. Mimi nimekuja leo nimejua Simba tu anacheza.
Na nani? Wanaitwa Petro Atletico.
Atletico Madrid.
Petro de Luanda.
Petro de Luanda Atletico.
Kumbe wanacheza, tumecheza. Sasa mtu timu yenyewe jina lake tu mtu alishaye kumsaliti Yesu. Anashindwa vipi kutufunga? Mtu anaitwa Petro. Timu inaitwa Petro alafu isitufunge. He, jamani. Si Petro ndio amemsaliti Yesu au nani?
Yuda.
Petro alimuuza.
Yuda.
Alimuuza kwa vipande vya sarafu. Sasa wewe huoni kama ni maajabu?
Lakini kile mnaburuza mkia sasa hivi. Mnaburuza mkia.
Sasa mimi sitishiki kuburuza mkia kwa sababu ninaamini mnyama very soon anarudi kwenye makali yake kaka.
Kwa kocha huyu ambaye watu hawamtaki.
Nani hamtaki?
Kama kuna mtu
Si mashabiki.
Hamtaki kwa kisa gani sasa?
Anacheza bila
Wewe niambie kosa la mwalimu ni lipi?
ana striker, anacheza bila striker.
Yule Mpanzu alokosa magoli mangapi yale matatu afanywe nini? Hatumtaki pia. Hiyo ni mihemko tu ya mashabiki, watulie. Mashabiki waache mihemko. Kinachotuka na nini? Bro, kuna situation mimi nimepitia. Hii ya kufungwa sasa hivi.
mbona
Ai, wewe.
Haikuumizi, haikushtui.
Brother.
hii ya kawaida sana.
Sasa hivi? Hapana. Yaani nisikilize.
Shazoea.
Siwezi kuumia kama ambavyo nilikuwa naumiaga mwanzo. Kwa Sababu nimeamini yapo maumivu yanauma zaidi ya mpira.
Baada ya kuyapitia.
Yes, kwa herufi kubwa.
Kwa mara ya mwisho mkono.
Yaani mimi
Kwa mara ya mwisho mkono.
kufungwa tano. Ah, sasa tano hizo zimepita, wewe naye vipi babu?
Si pia moja maumivu.
Hao sasa si kabla ya mimi kupitia situation yangu.
Hapo umeanza kuzoea.
Sema K Yanga peke yake ndo wameshinda katika ardhi ya Tanzania. Timu zetu zote zimefungwa.
Yes.
Unazungumziaje tu scenario kama hii ya leo?
Nafikiri tunawapongeza kwa kushinda, japokuwa wamecheza wamewadhulumu Waarabu, lakini pia sio swala la kuwalaumu sana kwa nini wamewadhulumu. Mimi niwapongeze kwa kuweza kuwadhulumu Waarabu. Mwarabu ukiweza kumdhulumu, mdhulumu. Sio, umenielewa? Kwa sababu wao ni mabingwa wa kudhulumu. Kwa hiyo hongera kwa sababu wao ndo wana alama tatu, wameshinda. Nafikiri timu itarudi kwenye uimara wake, tutarudi, tutashinda, tutafuka hatua ambayo tunahitaji.
Mnaiona robo finali?
Sasa tunashindwaje kuiona wakati sisi tushafanya makubwa zaidi ya haya? Simple and clear.
Mmefanya makubwa. Dube jana kafunga K.
Sasa kama Dube alikuwa anasemwa vile na jana kafungwa, wewe huoni mpira una maajabu? Mpira unadunda kaka. Mpira uheshimiwe. Simalize interview.